Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwatakia rehma maswahaba na matabi'i pamoja na matabi'i tabi'in, na kuwatakia rehma wote waliohudhuria katika nyumba hii, basi wote Mwenyezi Mungu awaeneze rehma na amani. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa yetu kumzia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, tukamzungumza kwa ufupi wa maneno, na leo tumekusudia vile vile kumzungumzia sahaba mwingine Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'udi kabla ya kusilimu kwake, kijana huyu alimpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona kijana huyu hajapata nuru ya Uislamu, nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana huyu alikuwa na shauku na hamu kubwa kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kama ahabba alghulamu rasul alkarima wa sahabahu, kama ambavyo alipenda kijana huyu kumpenda mjumbe mtukufu Muhammad bin Abdullah na maswahaba zake, wataallaka bihima, kijana huyu akautoa akafungamana nao Bwana Mtume na swahaba zake. Fakad ujiba rasulu sallallahu alayhi wasallama wa sahabuhu bilghulami, Bwana Mtume akapendezwa mno na kijana huyu pamoja na maswahaba zake, wakati wa kuwa bado hajapata nuru ya Uislamu, nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akbara amanatahu, Bwana Mtume na maswahaba zake, kijana huyu Abdullah bin Mas'ud wakalifanya kubwa au wakaufanya mkubwa uaminifu wake kijana huyu kwamba ni kijana mzuri. Wa hazmahu, na umadhubuti wake pia wakauona mzuri sana. Watawasama fihi alkhaira, wakampa nafasi kubwa kwamba kijana huyu lau ataingia katika Uislamu, basi huyu atakuja kuwa na nafasi kubwa ya utendaji wa kheri. Haya ndiyo aliyoyafikiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kijana huyu Abdullah bin Mas'udi. Lam yamdhi khairu qalili, kijana yule baada ya kutabiriwa mazuri na Mtume pamoja na maswahaba, haukupita muda mrefu kijana huyu akasilimu, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aradha nafsahu, kijana huyu akaitoa nafsi yake ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, likhidma, kwa ajili ya utumishi, kumtumikia Mtume, au liyakhadimahu, ili yamtumikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu akapenda awe mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawad'ahu, Mtume Muhammad akamchukua kijana yule akawa naye fi khidmatihi, katika kumtumikia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu sasa ameshakuwa Muislamu na anapata malezi mazuri ya Uislamu katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mundhu dhalika alyaumi, na kuanzia siku hiyo aliposilimu kijana huyu alikuwa akifanya kazi ya uchungaji, kuchungachunga kwa watu mbuzi na kondoo na kadhalika. Kijana huyu intakala alghulamu almahdhudhu Abdullah bin Mas'ud, akahama yule kijana mwenye kutabiriwa fungu kubwa katika Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wenda huyu atakuja kuwa hivi. Basi kijana huyo akaepukana na kuchungachunga mbuzi za watu, ila khidmati sayyidil khalqi wal umami. Akaja kijana huyu katika kumshughulikia bwana wa viumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si viumbe tu katika umati wake, na pia Muhammad ni bwana wa nyuma zote zilizopita kabla ya Muhammad. Lazama Abdullah ibn Mas'ud, alilazimiana lazima Abdullah ibn Mas'ud Rasulullah salawatullahi alayhi mulazamatan dhilli li sahibihi, akalazimiana huyu Abdullah bin Mas'ud na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlazimiano wa kujificha katika kivuli na mwenye kivuli ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu akachukuliwa akalelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna siri kubwa sana ya malezi kwa kijana huyu aliyoyapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha ikhtasala, maajabu ya kijana huyu pindi Bwana Mtume akioga, basi anakwenda kumstiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yulbisuhu na alaihi, na sikumstiri tu, na kumvisha viatu vyake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha arada alkhuruja, anapotaka kutoka akiwa ndani ya nyumba. Sasa Mtume anataka kutoka, kijana huyu anakwenda kumvisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam viatu vyake. Wa yakhlauhuma min kadamaihi, na sikumvisha tu, na kumvua pia. Mtume akitoka safari anaingia nyumbani, kijana huyu anashughulika kumvua viatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kidogo nitajaribu kuingia kwa sababu kuna baadhi ya mashehe na baadhi ya wasomi wa sasa hivi jambo hili la kuchukua viatu vya mtu mtukufu, mtu mwenye ilmu, ikiwa ni shekhe, ikiwa ni mwalimu, basi swala hili husemwa sana kwamba hili ni bidaa. Ni kuto kujua tu na kuto kufahamu tu. Hapa ubidaa uko wapi ikiwa jambo hili tumeliona Abdullah bin Mas'udi analifanya kwa Mtume, kumvalisha viatu na kumvua viatu Bwana Mtume? Sasa litakuwaje jambo hili kuwa ni bidaa, kwamba halifai kufanyiwa shekhe, halifai kufanyiwa mwalimu? Jambo hili halina ukweli wowote. Wenda yule anayesema hakufahamu kitu, na jambo lolote litakalofanywa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kwetu ni kiigizo kizuri, na inabidi jambo hilo tulifanye, na tumeliona jambo hili anafanyiwa Mtume mwenyewe, na lau lingekuwa jambo hili halifai, Basi Mtume havumilii munkar, angelikataza pale pale. Wewe Abdullah bin Mas'udi usinivue viatu, wewe Abdullah bin Mas'udi usinivishe viatu, kwa sababu jambo hili ni munkar. Mtume havumilii munkar. Kwa hiyo Mtume alilipenda jambo hili, na baada ya kutendwa kwa Mtume, basi lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, basi liwe jambo hili kwa bwana Mtume kwetu sisi iwe ni kiigizo kizuri, tumuige Mtume kwa matendo ambayo yametendwa mbele ya Mtume au aliyoyasema pia. Basi hayo yote kwetu sisi ni kiigizo kizuri. Kwa wale wanaoliona jambo hili halifai na wakalisema ni bid'a, basi hawajaufahamu ubidaa. Bid'a ziko nzuri na ziko bid'a mbaya. Leo sisi tumekaa katika darasa hii tukisubiri swala, lakini tunapepewa. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mambo haya. Sasa je, hii tukiiondosha na hiki kipaza sauti ambao wambali nao wanaisikia darasa hii, ikiwa ni bid'a, lau tutaiondosha watasikiaje? Adhana hizi zinazotolewa lau yataondoshwa mambo haya isifike mbali, tungekujaje hapa sisi kwa wito huu? Vitu hivi ni bid'a. Albid'atu bid'atani. Imam Shafi anasema bid'a zinagawanyika katika sehemu mbili, kuna bid'atu dhalala, kuna bid'a mbovu mbaya, na bid'atun hasana, na bid'a nyingine ni nzuri. Hizi za maspika haya mabusati tunaoswalia. Shekhe alituambia wakati wa Mtume, msikiti wa Mtume haukuwa na busati, na teknolojia hii ya simenti na kadhalika ulikuwa hakuna. Sasa leo tukiiacha misikiti yetu ya udongo na ya mchanga wa changarawe, hili lingetupeleka mahala pazito pabaya. Na bida ndiyo maendeleo. Leo unaizungumzia bida, unakataza bida, lakini wewe una simu ambayo Mtume hakutumia. Sasa vipi simu hiyo unaitumia na kuithamini zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo pia ni bida. Lakini leo tunaona maendeleo, tunawasiliana na watu wa mbali, tunaona habari mbalimbali kwenye mitandao, na jambo hili halitokuwa bida mbaya, ni bida nzuri, na jambo hili litafaa zaidi kulifanya. Ibn Mas'udi amelelewa na Mtume. Huyu Ibn Mas'udi akafikiria wakuwa hakuna aya yoyote inayoshuka mahali popote wakati wowote, ikiwa ni usiku au mchana. Ibn Mas'udi hajui kwamba aya hii imeshuka kwa sababu gani na sababu nuzuli yake ni ipi, ila Ibn Mas'udi amejua mambo hayo. Bwana huyu tutarudi kwa kuchunga chunga sana muda, tuna muda mchache wa dakika 5, na kadiri ramda tungejaribu kupanua maneno yasingetosha. Sasa ninarudi katika hadithi yake yeye Ibn Mas'ud, baada ya kulelewa na Mtume katika nyumba yake, akisomeshwa na Mtume katika darasa yake, ikafikiria siku bwana huyu kwa maelezo anayotueleza yeye mwenyewe Ibn Mas'udi, an Abi Mas'udi radhiyallahu anhu qal, maelezo yaliyotoka kwa Abi Mas'ud Abdallah ibn Mas'udi, amwilie radhi Mwenyezi Mungu kutokana naye, alisema siku moja kuwapa habari umma kwamba qala linnabiyu sallallahu alayhi wasallam, alisema siku moja kuniambia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqraa alayya alqur'ana, ewe Ibn Mas'ud nisomee mimi Mtume Qur'ani. Ibn Mas'udi akamuangalia Mtume kwa jicho la tatu. Mimi ni wa kuambiwa na Mtume nimsomee Qur'ani Mtume. Qultu, mimi nikasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu unayenambia mimi nikusomee Qur'ani, ukuriu alaika wa alaika unzil, nikusomee mimi Qur'ani na Qur'ani juu yako Muhammad ndiyo imeteremshwa, vipi nikusomee Qur'ani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamjibu Abdullah bin Mas'udi aliyemwambia kwa nini nikusomee Qur'ani na Qur'ani juu yako ndiyo imeteremshwa. Muhammad anamwambia Abi Mas'ud, inni uhibbu an asma'ahu min khairi, mimi Muhammad kukuambia wewe Ibn Mas'udi, Abdullah ibn Mas'udi, nisomee Qur'ani, napenda sana kuisikia Qur'ani kwamba kuna mtu mwingine anaisoma, mimi kazi yangu ni kuisikiliza Qur'ani. Ibn Mas'udi asema faqara'atu alaihi surata Nisai, mimi aliponiamrisha Bwana Mtume nimsomee Qur'ani, nilimsomea Mtume Qur'ani katika suratu Nisa. Wengi hapa tunaifahamu sura hiyo inaonasibishwa na wanawake, habari za wanawake zote ziko humo, eda, talaka na kadhalika. Huyu Ibn Mas'ud akamsomea Mtume katika suratu Nisai, hata idha jitu ila hadhihi al-aya, mpaka Ibn Mas'ud alipoisoma Qur'ani katika suratu Nisa akafikia Ibn Mas'udi katika aya hii iliyo katika suratu Nisa, kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo takayoleta Mwenyezi Mungu miongoni mwa kila umma akaletwa shahidi wa umma huo. Wajina bika ala haulai shahida, na sisi tukakuleta wewe Muhammad juu ya umma wako huu na wewe ni shahidi. Nataka kuhukumu umma huu, kila umma nitauletea kiongozi wao, na nitakapoleta wewe Muhammad nikakuleta kwa umma wako na wewe ukawa shahidi, itakuwaje siku hiyo Muhammad? Qala, Muhammad alisema kumwambia Abdullahi ibn Mas'udi kwamba hasbuka al'an, inatosha Ibn Mas'ud, hapo hapo ulipofika katika aya hiyo inatosha, usiendelee tena. Ibn Mas'udi akanyamaza kwa kunyamazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale amenyamaza, Ibn Mas'udi anasema faltafitu ilaihi, aliponinyamazisha baada ya muda kutulia kidogo, mimi nikamgeukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumgeukia, fa idha ainahu tadhrifani, wakati huo Abdullah bin Mas'udi anamwangalia Mtume, anakuta katika macho ya Mtume kuna chiriza machozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya Qur'ani. Leo sisi hatulizwi na Qur'ani. Kwa nini hatulizwi na Qur'ani? Imani zetu ziko zero, bado hazijapanda, hazijafika hata mbili. Mtu yoyote mwenye imani ya kweli, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mtu yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu kikweli pasi na kuwa na shaka na lolote kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyu maneno ya Mwenyezi Mungu yatakaposomwa, maneno hayo ni lazima yatamliza, japo machozi ya ndani ya moyo, lakini ni lazima alie. Leo wengi sisi inaposomwa Qur'ani ni yale maneno yaliyosema asatirul awwalin, vigano vya watu wa kale. Qur'ani tumekuwa mfano wa makafiri. Waislamu leo ndio tunaidharau Qur'ani, Waislamu leo ndio tunaipiga vita Qur'ani, kwa sababu Qur'ani tunawadharau mashekhe, tunawadharau walimu, Wallahi leo watu wanaweza kupita barabarani, wakapita barabarani humo na vipando vyao, mashekhe wanapita, wanatembea kwa mguu, lakini mtu anaona spidi anayotembea ni ndogo zaidi yule shekhe, ili nimpite basi niweke spidi 50 au 60, anapitwa mwana wa chuoni. Lakini cha kushangaza sasa, yule yule Shekhe Sururu ambaye anapitwa kwa usafiri huo na spidi hizo, kesho Muislamu huyo amepata jambo zito, sehemu ya kukimbilia ni pale pale kwa Shekhe Sururu, ni pale pale kwa Ustadhi Sururu. Hawezi jambo hili. Ndugu zangu, ninawaomba kwa dhati kabisa, ni lazima tuwathamini watu wenye ilmu. Mungu mwenyewe anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi lulamau, failun muakharu huko Hakika hapana vingine wanaomuogopa Mwenyezi Mungu zaidi katika waja wa Mungu. Mungu asema alulamau ni watu wenye ilmu. Na Mtume baada ya kuliona hili asema jalisul kubaraa, kaeni na watu wazima wenye hikma, wasailul ulamaa, na waulizeni watu wenye ilmu mkiwa hamjui. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wajuzi wanaoijua Taura, wanaijua Injil, in kuntum la ta'lamun. Na maneno haya ndiyo yanatumika mpaka wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunayatumia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndugu zangu, mimi ninakomea hapa kwa ufupi wa muda na kwa ufupi wa maneno yenyewe. Khairul kalami ma kalla wadal, ubora wa maneno ni yale machache, ijapokuwa aya moja imesemwa watu wakaifahamu wakaondoka nayo wakenda wakaifanyia kazi, kuliko kusema maneno mengi baada ya hapo halikuchukuliwa hata neno moja kwenda kufanyiwa kazi. Hii ni hasara kubwa katika masala ya ilmu.